No, raising fruits.
Mkulima akipanda mazao.
Abel was also a farmer,
Abeli alikuwa pia ni mkulima, lakini yeye akifuga wanyama.
but raising animals. And God told them to offer a lamb.
Na Mungu aliwaambia wapaswa kutoa mwana kondoo.
But Cain says, I'm going to raise my fruits.
Lakini Kaini akasema hapana, nitaendelea na matunda yangu,
I will not sacrifice the lamb.
sitatoa mwana kondoo.
My fruits are very good as well.
Matunda yangu ni mazuri pia.
So he brings fruits to the altar.
Kwa hiyo akaleta matunda madhabahuni,
And God does not accept his sacrifice.
na Mungu hakukubali sadaka yake.
And Cain becomes annoyed.
Kaini alichukizwa sana, alichukia sana.
He's angry. So he comes to Abel's brother.
Akaja sasa kwa mdogo wake Abeli, akasema, Abeli, nifuate, nifuate, hebu twende huko uwandani.
He says, Abel, follow me. Follow me. Let's go in the field. So Abel follows his brother.
Abeli akamfuata mdogo kakake.
And when they arrived wherever they're going in the field,
Walipofika mahali fulani kwa kwenda shambani huko, maneno
those words ended in the death of Abel.
yakaishia kwenye kifo cha Habili.
The words of Samuel
Maneno ya Samueli
inspired the Israelites.
yaliwatia joto na nguvu wa Israeli, yalibadilisha maisha yao.
They changed their lives. They threw away their idols.
Wakaachana na sanamu zao, wakaachana na miungu na wake wa kigeni, wakamtii Mungu,
They threw away their foreign wives. They obeyed God. And they were able to destroy their enemies.
na walikuwa tayari sasa kuwashinda maadui wao.
But the words of Cain,
Lakini maneno ya Kaini
they ended up in destroying
yakaishia kwenye uharibifu, yakamuharibu na kumuua kaka yake.
his brother. I want to tell you,
Nataka niwaambie,
what kind of words do you speak?
ni aina gani ya maneno unayozungumza?
I want us to focus on what words we speak to our immediate family members.
Nataka tujikite katika maneno ambayo tunatumia kwa wanafamilia wetu.
You know, friends, there was a lady here who spoke on mental health.
Unajua, palikuwepo na yule dada aliyezungumzia afya ya akili, alipaswa aondoke.
She had to leave. She had to leave. I listened.
Nilisikiliza
Most of it was in Swahili.
vitu vingi vilikuwa kwa Kiswahili,
But the translator was helping me understand
lakini palikuwapo na mkalimani pembeni yangu.
here and there. Mental health.
Afya ya akili.
Do you speak words which inspire,
Je, unazungumza maneno yanayotia moyo,
which motivate,
yanayotoa motisha,
which build people up,
yanayojenga watu zaidi,
especially your immediate family?
sana sana wanafamilia wako wa karibu?
You know, if you look at me,
Unajua, ukinitazama
I don't know the meaning of the word giant.
sifahamu maana ya neno jitu.
I just hear that there are giants in this world.
Huwa nasikia tu kwamba kuna majitu duniani hapa.
They say a giant, big guy.
Wanasema jitu ni jitu fulani la miraba minne.
I have seen them too.
Nimewaona kwa kweli pia watu wakubwa.
Big. When I meet them, I stand far away from them.
Nikikutana nao ninasimama mbali nao,
Because when I stand near them,
kwa sababu nikikaa jirani nao inabidi niwatazame namna hii.
I have to look like this. So I stand far away from them.
Kwa hiyo najitenga mbali nao
At least there can be some good way of looking at them.
ili angalau nitengeneze mazingira mazuri ya kuwatazama.
But you know what?
Lakini unajua nini?
My father changed my inside.
Baba yangu alibadilisha namna gani natazama toka ndani.
Outside, I may look short,
Ninaweza nikatazama mfupi kwa nje, lakini ndani kwangu mimi ni jitu kubwa kabisa.
but inside, I'm a serious giant. Let me tell you how it all happened.
Hebu niwaambie namna ilivyotukia.
I used to tell the youth in my desk when I was youth director,
Nilikuwa nawaambia vijana nilipokuwa mkurugenzi wa vijana, maneno unayozungumza.
where do you speak? Because you parents who are here,
Unajua ninyi wazazi mliopo hapa,
you can inspire your children to take your business to another level.
unaweza ukatia moyo watoto wako kuichukua hiyo biashara yako katika viwango vingine.
You know, when I was growing up,
Unajua nilipokuwa nakuwa,
and of course I did not grow much,
na kwa kweli sikukua zaidi,
but they used to tease me quite a lot.
lakini walikuwa wananitania sana mimi.
About 9 years old,
Nikiwa na miaka kama 9 hivi,
the kids were calling me Shorty, Shorty, Shorty.
Watoto wakawa wananiita Shoti, Shoti.
And you know that used to annoy me.
Unajua hii ilikuwa inaniudhi sana.
And God was so kind to me because where we were staying,
Na Mungu alikuwa mwema sana kwangu. Kwa sababu hapo tulipokuwa naishi kulikuwa na mawe mengi.
there were many stones. So whenever you called me Shorty,
Kwa wakati ungeweza kuniita mimi Shoti, palikuwepo na mawe ya kutosha.
there were stones available. And I would pick one stone.
Ningeweza kuchukua jiwe moja
And I never missed anybody who called me Shorty.
na sikuwahi kumkosa yeyote aliyeniita Shoti.
When you called me Shorty, you became my Goliath,
Ukiniita mimi Shoti, wewe ulikuwa Goliati wangu na mimi nilikuwa David.
and I was David. And I never missed any Goliath in that community.
Na sikuwahi kumkosa Goliati yote katika jamii ile.
So I was stoning children left and right.
Ako nilikuwa na mawe huku na huku.
You call me Shorty, Mr.
Unaniita Shoti, Mr.
Stone, meet Miss Big Mouth.
Jiwe, unakutana na ile mlima wa jiwe.
Or Mr. Stone, meet Mr.
Unaniita bwana, okay, unakutana na bonge la jiwe.
Big Mouth. And you know, the children where I was staying,
Unajua watoto hapo ulipokuwa naishi
it was a big mission station.
ilikuwa ni stesheni ya kimishonari kubwa,
And these kids knew songs very well.
na watoto hao walifahamu nyimbo sana.
And you know that song, Hallelujah, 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 Hallelujah.
Unajua wimbo Haleluya Kuu,
They changed it.
wakabadilisha huo wimbo Haleluya Kuu,
As soon as they saw me coming, they began to sing.
na nikaona wakija wakaanza kuimba, ukawa kama wimbo mpya.
It became a new song. Now they were saying, Shorty, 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 shorty.
Sasa wakaanza kusema,
Man, that made my blood boil.
hii ilifanya damu yangu ichemke
And I was stoning kids left.
na nikaanza kuwatupia mawe.
My parents tried everything.
Wazazi wangu walijaribu kila kitu, walijaribu kunipiga,
They tried to whip me, but the kids kept calling me shorty.
lakini muda wote nilipokuwa naitwa Shoti niliendelea kuwatupia mawe,
And I kept stoning them. They tried to make me go without eating food. They tried to make me go hungry.
na walikuwa wananifanya niwe na hasira na niwe na njaa,
But the kids kept on calling me shorty,
na wakaendelea kunifanya nikaendelea kuwatupia mawe.
and I kept on stoning them. One day, I was coming from school, and three girls,
Siku moja nilikuwa natoka shuleni, mabinti watatu
they began to sing the famous Hallelujah chorus.
wakaanza kuimba wimbo huu maarufu wa Haleluya.
Three girls.
Mabinti watatu.
Shorty, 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 shorty. Oh boy, oh boy, oh.
Oh jamani, jamani, nilichukizwa sana.
I was irritated. That day it had rained a little.
Siku ile mvua kidogo ilikuwa imenyesha,
The ground was soft.
udongo ulikuwa umelainika.
So I looked down.
Kwa hiyo nikatazama chini, nikaona jiwe dogo likijitokeza toka ardhini.
I saw a small stone peeping out of the ground. I tried to grab it.
Nikajaribu kulinyofoa ili kulichomoa pale.
It didn't move. But I shook it.
Kadri ambavyo nilitikisa,
And since the ground was soft,
nikaona kama ardhi ilikuwa laini.
a big rock came out
Mwamba mkubwa ukatokeza ikiwa na eneo lililochongoka zaidi.
with a pointed end. I said, thank you, Jesus.
Nikasema asante Yesu.
I got that stone and I looked at the girl who was singing the loudest.
Nikachukua jiwe lile na nikawatazama mabinti sana, binti alikuwa anaimba kwa sauti kubwa zaidi.
And I went, Mr. Stone, meet Miss Big Mouth. I'm finished, I'm speaking, translate.
Okay. Okay, kama hapo je.
I said, Mr. Stone, meet Miss Big Mouth.
Nikasema tafadhali Bwana jiwe, kutana na binti huyu.
And I threw, and it hit the girl right above the eye.
Na nikarusha na ikamdondokea binti karibu tu na jicho.
Bah! At first I said, yes, I've got you.
Mara kwanza akasema ndio nimekupata, lakini poona damu ni kama maporomoko ya Victoria.
But when I saw the blood, just like Victoria Falls falling from her face, I shivered.
Nikatetemeka, nikakimbilia ndani,
I ran to the house. My father was the headmaster of the school.
na babangu alikuwa mkuu wa shule
And he never came early for lunch.
na hakuwahi kuja mapema kwa ajili ya chakula cha mchana, hakuwahi kuja mapema.
He never came early. But today, as soon as I entered the house, there was Daddy and Mom eating lunch.
Lakini leo siku hiyo nilipoingia tu ndani, baba na mama walikuwa wanakula chakula cha mchana, na wakaona mimi nakimbia, wakasimama wakasema, kwa nini unakimbia?
And they saw me running. And they stopped. And they said, why are you running? Why are you running?
Kwa nini unakimbia?
I stammered a little. Then I said,
Nikapata kigumizi kidogo. Baba,
Daddy, I'm just running.
ninakimbia tu, ninafanya mazoezi kidogo.
I'm just exercising. And then I ran into my bedroom.
Kisha nikaenda chumbani kwangu.
But I knew they were coming.
Lakini nilijua wanakuja.
I knew they were coming.
Nilijua wanakuja.
And it did not take long.
Na haikuchukua muda mrefu.
I heard crying.
Nikasikia kilio.
And I went to the window.
Nikachungulia.
There she was coming with her father and mother.
Yeah, alikuwa anakuja. Anakuja na baba yake na mama yake.
Blood all over her uniform.
Damu imemiminika katika uniform.
And they knocked.
Wakagonga.
And Dad said, come in.
Baba akawakaribisha.
I heard them talking.
Nikawasikia wakizungumza, wakanazungumza na wakaondoka.
And they were talking. And then they left. Then my father came towards my bedroom.
Baba akaja chumbani kwangu, akagonga na kufungua, akanitazama.
He knocked, opened the door. He looked at me. He didn't say much.
Hakusema sana.
Just two fingers.
Ni vidole viwili tu.
That's all.
Hiyo tu.
He was so angry that he even forgot my name.
Alikuwa amechukia sana. Alisahau hata jina langu.
So we came out of the house.
Tukatoka nje ya nyumba.
Malamulo Mission, there were some trees about 2 kilometers away.
Palikuwa na miti fulani kilomita kama 2 mbali.
A bit of a forest.
Kama kamsitu fulani.
So we went right there. He was ahead of me.
Tukaenda pale. Alikuwa mbele yangu, nilikuwa nyuma.
I was behind. We didn't talk for all those 2 kilometers.
Hatukuzungumza chochote kwa kilomita 2.
We just walked.
Tunatembea tu.
And I just followed.
Nafuata kama mwanakondoo aendelea machinjoni, nikafuata.
Like a lamb to the slaughter. Followed. Followed. And we sat under a tree.
Na tukaketi chini ya mti.
Father looked at me.
Baba alimtazama.
I've never seen my father that angry.
Sijai kumuona baba yangu amechukia kiasi hicho.
My father said, son, why do you stone your friends?
Akasema, mwanangu, kwa nini unarushia mawe rafiki zako?
What about if you had removed the eye of that girl?
Vipi kama umenyofoa jicho la yule binti?
Why do you stone your friends?
Kwa nini unarushia mawe rafiki zako na unapambana?
I was quiet. My father repeated, why do you stone your friends?
Baba yangu akarudia, kwa nini unarushia mawe rafiki zako?
Then I began to cry.
Nikaanza kulia.
I said, Daddy, I stoned them because they call me short.
Nikasema, baba, niliwarushia kwa sababu wananiita mishoti.
My father looked at me.
Babangu akanitazama.
My father laughed. He laughed.
Babangu alicheka, akacheka.
And looked at me. He said, son, how many have you stoned?
Akasema, mwanangu, ni umewarushia wangapi?
No, I got courage.
Sasa nikapata ushujaa.
I said, Daddy, I have stoned many.
Nikasema, baba, nimewarushia wengi, nimewarushia wengi tu.
I have stoned many. Then my father said, son, after stoning many, how many centimeters have you grown?
Babangu akasema, mwanangu, baada ya kuwarushia mawe wengi, ni kilomita ngapi zimeongezeka?
I said, huh? I said, huh?
Nikasema,
My father said, stoning people will not make you grow any taller.
kuwarushia watu mawe hakutakufanya uwe mrefu zaidi.
You have chosen a wrong method to solve your problem of shortness.
Umechagua njia mbaya ya kupambana nao.
Your uncle is short.
Mjomba wako ni mfupi, mama yako ni mfupi, bibi yako ni mfupi, mimi pia ni mfupi,
Your mother is short. Your grandmother is short. I am also short. Most of your relatives are short.
ndugu zako wengi ni wafupi.
My son, you have got short genes.
Mwanangu, una vinasaba vya ufupi.
Unless God does a miracle,
Labda Mungu afanye muujiza,
you will not grow much taller than this.
au takuwa mrefu zaidi ya hivyo ulivyo.
I looked at him.
Nikamtazama.
I said, son,
Nikasema, au yeye akasema, mwanangu,
he said, there's a story in the Bible.
kuna hadithi katika Biblia.
My father used to move with a pocket Bible.
Babangu alikuwa anatembea na Biblia ndogo ya mfukoni.
There's a story in John chapter 9, verses 1 to 3,
Kuna hiki kisa katika kitabu cha Yohana.
of a man who was born blind.
Huyu mtu aliyezaliwa akiwa kipofu.
So my father read that story.
Kwa hiyo babangu akasoma kile kisa akasema, mwanangu, sikiliza kisa hiki.
He said, son, hear to this story. There's a man who was born blind.
Kuna mtu huyu alizaliwa akiwa kipofu.
And the disciples asked Jesus.
Na wanafunzi wakamuuliza Yesu, wakasema, Bwana,
They said, Master, who sinned?
ni nani alifanya dhambi?
Was it the blind man or his parents?
Je, ilikuwa ni huyu kipofu au wazazi wake?
And Jesus said, none of them sinned,
Na Yesu akasema, hakuna kati yao aliyetenda dhambi,
but through his blindness,
lakini kupitia ukipofu wake
God's name will be glorified.
jina la Bwana litatukuzwa.
Then my father read John chapter 11, verses 4.
Kisha baba yangu akasoma Yohana 11, hadithi juu ya Lazaro.
The story of Lazarus. And my father said, son, read this story.
Na baba yangu akasema, mwanangu, soma hadithi hii.
Lazarus is sick.
Lazaro ni mgonjwa.
And Jesus says, through his sickness, God's name will be glorified.
Na Yesu anasema kupitia ugonjwa wake jina la Bwana litatukuzwa.
My father said, son,
Kisha babangu akasema, mwanangu,
God does not make junk.
Mungu hatengenezi.
Make a choice.
Hebu fanya uchaguzi.
I'll buy you a briefcase.
Nitakununulia begi zuri dogo.
If you want to keep on stoning people, I'll buy you a briefcase. If you want to keep, if you'd like to keep on stoning people, I'll buy you a briefcase.
Ukitaka kuendelea kuwatupia mawe watu nitakununulia.
What did he say? What did he say? Okay, thank you. I just want to be sure that we're doing it. Okay. I'll buy you a briefcase.
Nitakununulia wewe hiyo briefcase.
Well, I said, that for what?
Nikasema kwa ajili ya nini?
He says, for carrying stones.
Akasema kwa ajili ya kubebea mawe.
Because one day you're going to be a teacher.
Kwa sababu siku moja utakuwa mwalimu.
So you come to a new school, and when people see you, you are a new teacher.
Kwa unakuja kwenye shule ngeni na watu wanapokuona wewe ni mwalimu mgeni, wanasema hey, unajua wanafunzi, huyu mwalimu mfupi hapa.
They say, hey, you know students, there's a very short teacher here. You just open your briefcase, get your stone, and stone them.
Unafungua briefcase yako, unachukua mawe, unaanza kuwarushia.
That's choice number one.
Hiyo ni uchaguzi wa kwanza.
Choice number two.
Uchaguzi wa pili,
And my father went to Genesis chapter 1, verses 26, that we are all made in the image of God.
babangu akaenda katika hiyo sura inayosema kwamba wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
We are made in God's image.
Tumeumbwa kwa sura ya Mungu.
It doesn't matter whether you are short, whether you are fat, whether you are thin, whether you are blind, whether you are an albino, very thin, it doesn't matter.
Haijalishi wewe ni mfupi, wewe ni mnene, wewe ni mwembamba, wewe ni kipofu, wewe ni albino, wewe ni mwembamba sana, haijalishi.
God knows why we are made that way.
Yes, Mungu anajua ni kwa nini ametuumba kwa namna hiyo.
If you can trust God, my son, with your shortness, his name will be glorified.
Kama unaweza kumwamini Mungu mwanangu na ufupi wako, jina lake litakutukuzwa.
I was 9 years old when my father told me that statement.
Nilikuwa na miaka 9 baba yangu aliposema neno hilo
And under a tree, in the bush, and I thought to myself, should he buy me a briefcase so that I can keep on stoning people?
chini ya mti huko porini. Nikafikiri, je, aninunulie briefcase ili niendelee kuwarushia mawe watu,
Or I should accept that through my shortness, God's name can be glorified.
au niamini kwamba kupitia ufupi wangu jina la Yesu litatukuzwa?
I praise God.
Ninamtukuza Mungu.
I decided that God knows why he made me short.
Nikaamua kwamba Mungu anajua kwamba kwa nini alifanya mimi mfupi.
Through my shortness, God's name can be glorified.
Ufupi wangu, kupitia ufupi wangu jina lake litatukuzwa.
9 years old.
Nikiwa na miaka 9, rafiki zangu, ninaweza nikawa mfupi kwa nje,
My friends, I may be short outside, but the words of my father
lakini maneno ya baba yangu yalinibadilisha kabisa kabisa.
changed me completely. Completely. I can tell you, the jobs God has given me, I've never grown any taller.
Naweza nikamwambia kazi ambazo Bwana amenipatia, sijawahi kurefuka zaidi.
No. Never grown any taller.
Hapana, hapana, sijawahi kurefuka zaidi, bado nimebaki kwa mfupi.
I'm still very short. I've been a union president. I've been a union president.
Nimekuwa askofu wa jimbo, nimefanya kazi katika ofisi za division,
I've worked at the division office. I've taught at all our three universities, Babcock, UEA, Solusi, taught in all these three universities, still short.
nimefanya kazi katika vyuo vyetu vikuu, bado nikiwa mfupi,
Not grown any taller.
hata sijakuwa kuwa mrefu zaidi.
But my father inspired me.
Lakini baba yangu alinitia moyo, unaweza ukawa hivi mwanangu,
You may be like this, my son, but God will use you the way you are.
lakini Mungu atakutumia kwa namna ulivyo.
You don't have to be like somebody else.
Hupasi kuwa kama mtu mwingine.
God does not make junk.
Mungu hatengenezi tu.
I retired at the General Conference.
Nilistaafu nikiwa katika ofisi za General Conference.
You know, the General Conference, when I went to the General Conference,
Nilipokuwa huko GC,
so I was going to visit another country.
nilikuwa natembelea nchi zingine.
So they asked me to send them my passport size.
Sasa wakaniomba kutuma passport size.
And you know, passport size picture has no legs.
Unajua hizi passport size hazina miguu kule, ni kuanzia hapa kuja juu.
It's just from here and up. So in their mind, they see the name doctor.
Kwa katika akili zao wanamwona doctor,
Then they see General Conference.
wanaona General Conference.
In their minds, I must be a Goliath.
Katika akili zao wanajua huyu ni Goliath fulani.
So I sent the picture and then my name.
Nikawatumia picha pamoja na jina langu.
And I arrived there at the airport. They have got my luggage.
Nilipofika pale kiwanja cha ndege,
And this is in Fiji.
na huko ni Fiji.
Fiji, the people are giant.
Fiji kuna mijitu, ni mijitu mikubwa minene, wanacheza hiyo michezo.
They are big people, fat. You know, they play rugby. Strong people. And you know what?
Unajua nini?
As I saw the luggage, I mean, my name,
Walipoona jina langu,
I was pushing my luggage towards them.
nilikuwa nasogeza mizigo yangu na tazama macho yao
I can see their eyes. As they saw me coming towards them,
walipokaribia pamoja,
they see the face.
wanaona sura
I can see. They look at each other and they look at me.
ni kama wanatazamana na wananitazama tena, wanatazamana, wanatazama, wanatazama.
They look at each other and they look at me. And I keep on pushing my trolley.
Na mimi nikaendelea kusukuma kitoroli.
And they look at me. Huh? I said, I am Dr.
Nishangaa.
Mfune.
Nikamwambia mimi ni Dr. Mfune, nikiwatazama kwa nje mimi ni mfupi,
Looking at them. Outside, I am short. But inside, I am a serious giant.
lakini ndani kwangu mimi ni jitu la kufa mtu.
Serious giant. Inspired by my parents.
Hiyo nilitiwa moyo na wazazi wangu, nilitiwa moyo na baba yangu, nilitiwa moyo na mama yangu.
Inspired by my father. Inspired by my mother. They kept on speaking big into my ears.
Waliendelea kuzungumza masikioni kwangu.
Let me tell you, friends, don't tell your kids that we are third-class citizens.
Hebu niwaambie rafiki zangu,
No!
kamwe usiambie watoto wako kwamba sisi ni watu wa daraja la tatu. Hapana, usiwaambie hivyo.
Don't tell them that. We are made in the image of God.
Sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu.
I don't know about here Tanzania, but in Malawi, what annoys me, because this thing has been inherited from long time ago, and somehow we are still colonized in our minds.
Sijui kwa hapa Tanzania, lakini Malawi, kinachonikera, unajua haya mambo yamerithiwa kwa muda mrefu, na kwa namna fulani bado ni kama tuna ukoloni katika akili zetu.
We are still colonized in our minds.
Bado
And we pass this complex to our children.
na bahati mbaya tunapeleka hili kwa watoto wetu.
In Malawi, when you see a thin dog,
Uko Malawi, unapomwona mbwa mwembamba
we got an African dog.
tunasema huyu ni mbwa wa Kiafrika.
But when you see a big fat dog,
Unapomwona mbwa aliyejinenepea unasema huyu wa kizungu huyu.
we say a European dog. When there are these little thin tomatoes,
Kama kuna vitu vidogo vidogo,
African tomato,
nyanya hizi zikiwa na mtazamo mzuri, unasema hizi za kizungu.
big, nice looking, a European tomatoes. And our kids grow with that mind, everything bad is African, everything good is European.
Na watoto wanaenda na akili hiyo, chochote kizuri cha wazungu, chochote kibaya cha kwetu.
Change that mentality.
Badilisha namna hiyo ya kutazama mambo.
Let's build our children that we can be successful.
Hebu tuwajenge watoto wanaweza kuwa wanafanikiwa.
This idea that everything invented must come from the West and Africans are just followers must go, must die.
Wazo hili kwamba chochote lazima kizuri kivumbuliwe kule na huku hakuna chochote Afrika.
We need to begin changing the thinking of our children.
Tunapaswa kuanza kubadilisha fikra za watoto wetu.
We are not made in the image of some other country. We are made in the image of God.
Hatukutengenezwa kwa sura ya nchi nyingine, tutengenezwa kwa sura ya Mungu mwenyewe.
Let us stop perpetuating in the ears of our children the idea of being inferior.
Hebu tuache kabisa kuendeleza hiyo fikra ya kufikiri kwamba sisi ni watu dhaifu au duni.
Let's stop that, my dear friend. No.
Hapana.
You know what?
Unajua nini?
To have nothing is the biggest advantage.
Kutokuwa na chochote, hiyo ni faida kubwa.
Because it was nothingness which brought creativity of an aeroplane.
Unajua, ilikuwa ni kutokuwepo kwa kitu ndiko kulipopelekea kuvumbua hata haya mandege.
Nothingness is an advantage.
Kwa kutokuwa na kitu ni faida,
It makes you think
inakufanya ufikiri
beyond your limits.
mbali kabisa na mipaka yako.
I don't like this idea. I don't like this idea of thinking outside the box.
Sipendi wazo hili, ili wazo watu wanasema kufikiri nje ya boksi.
We say, oh, think outside the box.
Tunasema hey, fikiri nje ya boksi, fikiri nje ya boksi.
Think outside the box. You know what's wrong with that?
Unajua huo usemi una shida gani?
That thing means that the reference point is the box.
Hii ina maana rejea yako ni kwenye box.
That's the reference point.
Hiyo ndo rejea yako.
What about this guy?
Vipi kuhusiana na huu kijana?
In Genesis chapter, is it chapter 11?
Ni katika sura ya 11,
The one who built the Tower of Babel.
yule aliyejenga mnara wa Babeli.
Where did he get the box from to think outside the box and make a Tower of Babel?
Je, alipata wapi boksi ili kutokea hapo aanze kufikiri namna ya kujenga mnara?
There was never a tower before.
Hakuwahi kutokea mnara kabla.
This guy thought without a box.
Lakini huyu jamaa alifikiri pasipo kuwepo kwa box.
There was no reference point.
Hapakuwepo na sehemu ya kurejea.
Let me do the tower, but it should be different from that one
Hebu nijenge mnara ambao utakuwa tofauti na ule,
because I'm thinking outside it.
kwa sababu ninafikiria nje yake.
There was no tower.
Hapakuwa na mnara kabla.
This guy was so creative
Huyu jamaa alikuwa ni mbunifu sana
that he thought without any reference point.
kiasi cha kuweza kufikiri pasipo rejea yoyote.
No tower to refer to.
Hapakuwa na mnara kabla ya kurejelea.
Let us teach our children to think even without the box.
Hebu tuwafundishe watoto kufikiri hata pasipo kuwepo na hiyo box.
Create our own towers
Hebu tujenge minara yetu wenyewe.
to tell them we can do what those do.
Hebu tuambie
God also made us in his image.
tunaweza tukafanya yale wayafanyayo, kwa sababu hata sisi tuliumbwa kwa sura yake.
These businesses can go from strength to strength.
Tunaweza tukawaambia kwamba hizi biashara zinaweza zikazidi kukua, zikawa na nguvu zaidi.
Think outside the box. No, think without the box.
Kufikiri nje ya boksi? Hapana. Fikiri pasipo hata na box.
Build the towers of Babel without any reference point.
Jenga mnara pasipo kuwa hata na rejea yoyote.
You are the first creator of that.
Wewe ndo wa kwanza wa kutengeneza hilo.
Those guys who built aeroplanes
Hawa waliotengeneza ndege,
and Massachusetts Institute of Technology, they have come up with so many things. These were projects of students which we are using, but just by students who are doing their assignments, and they come up with these powerful things we're using in the world today.
hii taasisi hii kwa mfano imetengeneza vitu vingi ambavyo vilitokana na miradi tu ya wanafunzi na ikaishia kwa matengenezo ya vitu vikubwa.
Let's not speak words of Cain which will destroy our children.
Hebu tusizungumze maneno ya Kaini ambayo yataishia kuharibu watoto wetu.
Speak words of Samuel
Zungumza maneno ya Samueli kuwatia moyo watoto wetu,
to inspire our children to change the poverty.
kubadilisha umaskini.
The poverty, this Philistine poverty must be destroyed.
Umaskini huu ambao ndo wafilisi wetu uharibike.
This Philistine enemy of making us think that we are second class must be destroyed.
Adui huyu ambaye ndo wafilisi wenyewe wa kufikiri kwamba sisi ni daraja la pili lazima liharibiwe.
Our children should pick up our businesses
Watoto wetu wanapaswa wazichukue biashara zetu wazipeleke katika ngazi nyingine.
and take it to another level. There is a God who is able to do those things.
Kuna Mungu anayeweza kufanya yote hayo.
Friends, I wrote a song.
Rafiki zangu, niliandika wimbo
The song, they used to call me Shorty Shorty.
walipokuwa wanaita mimi Shoti Shoti.
And that'll be my closing song.
Ninapenda sana wimbo huu ambao tutafungia.
They used to call me Shorty Shorty.
Walikuwa naimba Shoti Shoti.
But it doesn't matter how short you are,
Haijalishi ni mfupi kiasi gani,
God can use you the way you are.
Mungu anaweza kukutumia kwa namna hiyo hiyo ulivyo.
They used to call me Shorty, Shorty. They teased me all of the time. They used to call me Shorty, Shorty. Everywhere I went, I really didn't like it. I would boil up inside, but I could not change the way that God made me, so shorty I would be.
Now they may call you Shorty, Shorty, or laugh at your big brown eyes. They may call you Fatty, Fatty, or laugh at your skinny arms. You may be taller than a treetop,
Still in the image of God. There is a friend